Bondia Selemani Kidunda amezungumza kile ambacho kilijitokeza katika pambano lake dhidi ya bondia kutoka nchini Afrika Kusini Asemahle Wellem katika pambano la kuwania mkanda wa WBF, pambano lilomalizika kwa sare kwa mabondia hao. Wengi walitoa maoni yao mara baada ya pambano hilo. Sasa hatimaye bondia Selemani Kidunda amefunguka juu ya kile kilichojitokeza mpaka ikatokea sare hiyo, huku wengi wakitoa maoni tofauti kwamba huenda bondia huyo alikuwa ametumia dawa za kuongeza nguvu, kitendo kilichopelekea kutoonyesha hali ya kutochoka mwanzo mpaka mwisho wa pambano hilo. Mbali na hilo, bondia Selemani Kidunda amezungumza juu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa mabondia wawili kutoka hapa nchini Tanzania, HassanMwakinyo pamoja na Twaha Kiduku, kuwepo kwa pambano lao, lakini wote wawili wakiwa wanatupiana maneno katika mitandao ya kijamii, yani HassanMwakinyo pamoja na Twaha Kiduku. Sasa kupitia katika kipindi cha Clouds FM cha leo tena, bondia Selemani Kidunda naye ametoa maoni yake juu ya mabondia hao wawili. Tumsikilize Selemani Kidunda kwa mahojiano hayo marefu aliyofanya na kituo cha Clouds FM katika kipindi cha leo tena.
Kweli kuna watu walinifuata wakawa wananiambia maneno mengi mengi. Unajua katika mtu akikwambia kitu lazima ukipokee.
Sawa sawa.
Lakini kwamba waliniambia bwana dogo huyu yeye anatumia hivi, anatumia hivi. Hilo sio swala langu, hilo ni swala chama cha ngumi, kwa sababu sisi Tanzania tumekuwa, unajua sasa hivi katika ngumi tunakuja sana juu.
Chama cha ngumi.
Kwa hiyo sasa kuna mifumo mingine lazima tuwe tunabadilika, kwamba kumpima bondia kwamba huyu anatumia dawa za kuongeza nguvu, na mara nyingi sana wenzetu wanafanyaga kabla hujaanza kucheza lazima upitie katika vipimo hivyo. Lakini sasa hivi sisi Tanzania tumefikia katika hatua unapimwa tu kwamba presha yako, unapimwa damu uko vipi. Bado tujafikia katika stage ya kuanza kupima huyu bwana tukampime kwamba anatumia madawa. Kwa hiyo mimi naona baadaye itapokuja huko itakuwa hivyo, kwa sababu mara nyingi sana hao wageni kama washatuzoea, kwa sababu mara nyingi sana sisi tunachezaga na Wakongo, yani nchi zilizopo karibu.
Ah,
Kwa hiyo huwezi ukajua mtu asili yake kwamba anakuja huku anafanya kitu gani, kwa sababu maji anayotumia ni maji yake.
anafanya nini?
Hawezi sasa vitu kama hivyo inatakiwa tupime.
Anakuja nao kutoka kwao.
Mimi nakumbuka kipindi kile nacheza ngumi za amateur. Naweza nikawa nipo kambini, labda najiandaa na mashindano kama nilifanywa katika mashindano ya Olimpiki, nilifanywa hivyo katika mashindano ya Communist. Ghafla upo katika kambi umevamiwa. Bwana tunakutaka. Yaani kwanza cha kwanza nakuchukua wao. Makocha wote wanaambiwa nyie kaeni huko, sisi tunamtaka mchezaji. Unachukuliwa, unaambiwa choo iko hapo, anakuja kukusimamia. Tunataka mkojo wako tu tuondoke nao. Kwa hiyo sasa nahisi kwamba sisi bado hatujafikia huko. Lakini inshallah kwa serikali hii sasa hivi tutafika tu.
Wito wako pengine kwa sababu kuna chama ambacho kinasimamia na nyinyi bado ni mabondia ambao mnahitaji fursa, mnahitaji mapambano na watu wa nje. Pengine wito wako kwenye chama au shirikisho, waweke utaratibu huo
Utaratibu huo uwekwe.
uzingatiwe, kwa sababu kama basi inaweza kawatuma hizo zipo na huwa hawapimi, kutakuwa kuna changamoto basi.
Inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu hata wenzetu nje. Bondia ukienda kucheza nje utasikia ghafla tumemaliza, unashikwa unaambiwa twende tukapime kwanza.
Tukakupime ya.
Kwa hiyo sasa makila mimi ningeomba katika mchezo wetu wa ngumi ingekuwepo hiyo nayo. Kwa sababu unajua sisi katika asilimia kubwa sio katika michezo mingi kwamba sio wapimaji. Kwa hiyo sasa hiyo inaweza kaja kukuta labda Mtanzania mwenzetu unatumia madawa ikakukosti ukienda nje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo nao tunaomba waiangalie sana katika chama cha ngumi.
Wewe umekuwa ukipigana mara nyingi sana my brother, umekuwa huna maneno mdomoni. Huwa ukiweka fight tutakuona kwenda kupima uzito, tutakuona umehojiwa bwana, nina fight siku fulani siku fulani, umeweka midude chini, umepigana zako, umemaliza, unaendelea shughuli zako.
Kweli.
Lakini sasa hivi kwenye ngumi kumeanza kuibuka vitu kama vile mipasho. Unaona sasa hivi wanavyorushiana maneno, Kiduku anarushiana maneno na Mwakinyo, huyu anasema nitapigana nitapigana, alafu mwisho wa siku fight hakuna. Wameongea fight hakuna. Hii kwako mnaichukuliaje, hasa nyinyi ambao mmepambana mchezo wa ngumi, mpo kwenye ramani, mnaona kutokea vitu kama hivi kwenu, watu wanaongea ongea, mwanzo mtu kajua ngumi fight inakuja kweli, huyu kakubali kakubali, lakini baadaye anapatikana mtu akamwambia na ndogo na ndogo. Nyinyi kweli mnaichukuliaje?
Kwanza mimi naweza nikasema mimi Mzalamu usiweza kuongea. Mimi katika ngumi ukitaka kupigana mimi wewe jitokeze. Jitokeze na sitaki waga, sitakagi maneno, mimi nataka tusaini hapo tupigane tuoneshane pale wamba. Lakini mambo ya kuongea na kupoda nahisi wewe utakuwa kama usanii wa kuimba.
Yaani kwamba mara nyingi sana unajua kwa sababu ukishaongea kitu unawatamanisha Watanzania kilichofuata kwamba mpigane.
Vijana.
Kwamba mimi kwangu nasema ndio maana sitakagi kuongea. Mimi tusaini tupigane basi.
Watanzania wa enjoy wafanye.
Wa enjoy kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo wa burudani. Utakuta ndio maana pale utakuta katika ngumi mtu kaeka soda yake pale anakunywa huku anaangalia ngumi, kwamba mtu ni burudani yake. Kwa sababu ile burudani yake na mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo lazima tupigane pale. Ndio maana nikuta mara nyingi sana mimi huwaga sinaga maneno mengi. Mimi nataka tupigane tu basi.
Sasa una ujumbe gani kwa watu ambao sasa hivi kama imekuwa desturi sasa hivi wakiona amepotea anakuja na msemo, ah, leo ni mwana kituko, leo unapigana sijui, yani misemo ile ambayo mimi nahisi kama tunahamia kwenye tarabu. Una wito gani kwa mabondia hao?
Mimi nachosema mabondia, mchezo wa ngumi sio wa kuongea. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa vitendo. Kitendo kwamba cha kupigana. Ukianza kuongea na kupoa haina maana. Na nawaambia tu mabondia wenye tabia hiyo waache, kwa sababu Watanzania wanataka burudani. Unajua pale mkishakuwa mnavutana mara nyingi sana kinachofuata burudani.
Ya ngumi. Unapopigana unamaliza fight. Tena imekutokea wewe juzi.
Yes.
Watu wanasema oh, kupewa draw labda wana umebebwa labda hivi. Kwako wewe inakuchukuliaga vipi? Wewe unaamini mfano kama mwenye binafsi kwenye fight ya juzi, unaamini umemkunguta yule au unaamini mmesale au unaamini umedhulumiwa, ulibidi uonekane kabisa bwana huyu game ulikuwa umeshamaliza?
Alafu sasa make mimi niko vipi? Mimi hata nikidhulumiwaga huwaga siongea. Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Aya, game ya juzi
Ndio maana nakwambia Mwenyezi Mungu anajua, lakini kwamba ndio maana huwaga sitakai kuongea.
umedhulumiwa au hujadhulumiwa?
Angalau kwamba watu wananigia maneno kibao, bwana yule yuko hivi, yuko hivi, bwana hivi, bwana umenyonya, nakwambia a mara nyingi kama kweli waliona kwamba bwana hii game draw, mimi naomba tu kwamba tu revenge, turudie tena, tutajua, kwa sababu hiyo isha kunitokea kwa Katompa, ilikuwa hivyo hivyo, akanipiga kichwa. Na kwamba katika sheria ya ngumi ilionyesha kwamba mimi na yule kwamba tukifika raundi ya 4 kama tumepata injury ya kugongana tuhesabiwe pointi zetu, lakini zimake Katompa tulikuja kugongana vichwa raundi ya 4, umeona?
Au kuhesabiwa.
Yani sijapewa ushindi wangu baadaye, lakini tukaomba revenge. Kwa hiyo kilichotokea wenyewe walikiona, ndio mimi wasilia wangu uko hivyo. Kwa hiyo kama tumetoka draw na yeye mwenyewe aliomba na mimi nataka tena, ndio maana anasemaga kuongea pembeni haina maana, promoter atoke atuweke tena.
Nazidi kukuelewa, nazidi kuelewa.
Champion, kuna swala moja tukizungumza kuhusiana na pambano la majuzi hapa na South Africa. Kwenye kona yako ilionekana uliingia na kocha wako, lakini kadiri round ambavyo zilizidi kupanda, yani kwenye kona yako makocha kwa wako wengi, yani kila mtu anatoa maelezo. Nikamwona mpaka shemeji yangu bwana George bwana Bucha naye akashindwa kujizuia, akasema sio kweli. Yani kila mtu akawa anatoa maelezo. Kwako ilikuwa inakusumbua au nini kwanza kilipelekea mpaka kila mtu akawa sasa na
Kwanza unajua cha kwanza nasema ni uzalendo.
uzalendo?
Uzalendo. Alafu kama mtu Bwana Bucha ni mdogo wangu ambaye tuko sehemu yetu tunafanya kazi, na akiona kwamba kakake anakosea lazima aje kukugea maneno, bwana wewe blaza afanye hivi, alafu na mtu ambaye nimekaa naye kambi kwamba kujiandaa na hii game.
Ndio.
Kwa hiyo nayo ilikopo hainipi tabu, ingawa kwa namsikiza kocha anachokiongea.
Sawa sawa.
Baadaye Bwana Bucha anaweza akampitia kwa kocha, kocha msiwe nimwambie. Lakini ukianza kusikiliza kwamba kila mtu anaongea nini, hiyo ndio unakuja ule usemi kwamba miruzi mingi inampoteza mbwa. Kwa hiyo ukaona unapota ulingoni na kupona dili na kocha wako. Kwa hiyo kocha wako kama atasikia kitu ambacho cha maana, atakwambia msikilize yule. Kwamba vitu hivyo ni vipo. Yaani hata upate mechi yoyote kwamba vitu hivyo ni vipo.
Yeah.
Kwenye leo tena Clouds FM. Mabondia wengi ambao tumezungumza nao tunawaona sasa hivi ni kwamba lazima kutakuwa kuna mtu wake ambaye anatamani kukutana naye. Ukikaa na Twaha atakwambia sawa, mkinipa Dullah Mbabe poa tu. Ukikaa na Twaha atakwambia nipeni Mwakinyo. Ukikaa na Mwakinyo sipigani tu ovyo ovyo na vitu kama hivyo. Wewe una ndoto yote kwa hapa nyumbani?
Unatamani nani kupigana naye?
Mimi kwanza cha kwanza unajua kaka Mwijaku hapa alianza kuambia da wewe nakuonaga sio muongeaji. Kweli mimi sio muongeaji na siwezi nikasema kwamba nakutaka wewe, hiyo ndatengeneza chuki kwamba da jamaa ni mind yule kumbe hivi na hivi.
Lakini sio kama ni hamasa inatengeneza Kidunda.
Hapana, mimi niko tayari kwa bondia yoyote wakati wote saa yoyote.
Umuogopi yoyote.
Sikia jibu hilo.
Yoyote wakati wote saa yote. Kwenye kupigana kwako wewe pia unachagua. Kuna bondia utasikia mimi napigania mkanda hela zenu staki. Kuna mwingine anasema nataka promoter aweke hela.
Mimi kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi naingia professional, nilianza na mabondia nyumbani.
Kwanza mabondia nyumbani nilicheza mechi kama 7 nikawapigia KO wote.
Usiniambie.
Baadaye nikamwambia promoter, wa nyumbani kwanza wapumzike. Kwanza naombeni mabondia wa nje. Ndio utakuta sasa hivi napigana na mabondia wa nje, lakini kwa bondia wa nyumbani Tanzania hakuna aliyomaliza na mimi round, tukafika mpaka mwisho, refa nanili majaji wakaanza kuhesabu point. Nampigia kama sio round ya 4, round ya 7, round ya ngapi. Kwa hiyo nyumbani hapa
Ulicheza, ulipigana na Mwakinyo?
yule
Mwakinyo sikaibuka juzi huyu, mtu wa juzi.
Hujapigana na Mwakinyo?
Huyu mkongwe kwenye ngumi Husna.
Sasa tuna compare maneno yake tunaposikia.
Si wale walijifunza kupitia huyu baada ya kuona anafanya vizuri wakasema ngoja sisi tuingie kwenye ngumi.
Okay.
Hawajapata bahati ya kupigana naye. Na endapo ataomba fight na huyu bwana, hana maneno mengi.
Hana maneno mengi.
Wala angalii pesa, wala angalii mkanda. Uongo kweli?
Ndio maana nitaka kujua kipaumbele chako kiko wapi Kidunda?
Mimi ndo niko hivyo asilia.
Unaangalia mkanda, unaangalia promoter anaweka nini?
Mkanda ule kama cheni tu ya kuvaa. Lakini kwamba lazima tuangalie hela na sio udai kwamba hela kwamba hata promoter anashindwa. Unajua kwamba ngumi ni biashara, kwamba promoter anapoandaa na hela lazima apate faida fulani.
Chochote.
Kwa hiyo huwezi ukaomba hela ambayo promoter anakuandalia anashindwa hata yeye ajue kwamba apata faida gani.
Hata kutoka
Wewe una shida kwenda kupigana.
Mimi sina shida.
Unasema kwamba watu wanazungumza kama anavyosema Mwijaku, siku hizi mabondia imekuwa ni hatari. Umenielewa, kama kina Mandonga Mtukazi, maneno mengi sana. Vile vitu wewe upendi. Lakini hauoni kwamba kizazi kipya kinahitaji hivyo kwa sasa hivi, kwa sababu huoni kwamba wale wanahamasisha? Ni kama unavyoona kwenye mziki. Unakuta sasa hivi wasanii wanatoa kazi lakini ndani yake wanatafuta kiki, ambapo vitu ambavyo vinawapeleka. Huoni kama hizo ni kiki za upande wenu new?
Mimi kuhamasisha kwangu pale napoenda kupima, ndio maana Mwijaku alikwambia da bwana hapa naogopa hata kukushika.
alivyoingia kwenye kupima siku ile.
Hiyo ndio uhamasishaji wangu kwamba hata siku nikienda kupima mwenyewe kwanza utaogopa, utaona da huyu jamaa nitaenda kumshika vipi au kumsalimia vipi. Kwamba nakupona ulinzi mkubwa sana.
Wacha bwana.
Kwa hiyo ule ndio nakupa uhamasishaji wangu. Baadaye utakuja kuniona sasa nikicheza. Nahisi kwamba maneno sasa usije ukasema da nikipanda penda muua afu siku napigania hujamuua.
Lakini maneno hapana.
Sasa inakupona maneno gani? Mimi nakwambia utacheza, utafly. Ndio utakuta mimi vitu vidogo vinanipenda sana na nikiingia ulingoni mwenyewe utafly.
Mimi niko na yangu mawili ya mwisho ya kumalizia.
Ya kumalizia.
Umepigana kuanzia macha mpaka sasa hivi professional.
Sawa sawa.
Ni pambano lipi ambalo kwako ulisema leo kazini kwangu kuna kazi? Yaani umeanza kupigana ukasema wewe sababu huyu bwana huyu leo nimepewa mtu.
Maana ulichezea vitasa hatari hiyo.
Lakini la pili, wito wako kwenye chama cha shirikisho, chama cha ngumi, nini kifanyike haswa kwa wewe, kwa ushauri wako, kwa maana kuweza
Boresha zaidi.
kuinyanyua ngumi, kwa sababu ngumi sasa zimenyanyuka sana, umekuwa ni mtoko, wasanii waamini mabondia wanapata riski, ushanifahamu.
Zimenyanyuka sana.
Na pengine labda wito wako au ushauri wako, nini kiongezeke pengine hapo mlipo, paweze kusogea zaidi, iwe kwenye chama, shirikisho, lakini pia hata kwa mabondia na mapromota.
Sawa. Mimi kwanza cha kwanza pambano kwangu lilikuwa gumu, alafu mpaka nikaona da bwana kama ningegeo tena, ilikuwa pambano la Katompa. Unajua kipindi kile Katompa alipocheza na Dullah Mbabe, Katompa akashinda, watu wakasema Katompa mgeni Kidunda.
Yeah.
Kwa hiyo yule jamaa nilivyokuja kukutana naye nikaona kabadilika.
Fight ya kwanza, fight ya pili
Ile fight ya kwanza nikaja nikakatika.
wakapata kati ya.
Ile fight kwangu ilikuwa kali kutokana mimi nilikuwa nacheza na formula yake zikawa tofauti, ilianza kwa speed alafu mwenzangu akaanza slow. Kwa hiyo maki ile fight kwangu ingekuwa ngumu sana. Kwa sababu nakumbuka mpaka raundi ya 4 jamaa alikuwa kama anaanza yani.
Au. Au.
Kwa hiyo ile fight kwangu ambayo siwezi kuisahau, lakini vile vile nikaja kujifunza, kumbe nikaona kumbe professional iko hivi. Baadaye nikaja kuelewa, lakini ile fight siwezi nikaisahau ilikuwa vipi. Sio ya juzi, ya juzi mimi siwezi kuisahau, ambao kwamba mtu tunampiga yule, tulimpiga raundi ya ngapi, raundi ya 3 akaanguka vibaya sana. Siwezi kusema kwamba ni fight ngumu.
Ni fight ya.
Na uhakika 100% kwamba tukipata revenge match atafly na Watanzania watafly.
Lakini wito wako kwa shirikisho, mabondia,
Wito wangu kwa shirikisho kwamba yani katika swala la upimaji tusiwe tunapima tu kwamba tunapima uzito, tunapima pressure, iwe kwamba unakuja kumpima mtu mpaka kwamba huyu anatumia madawa ya kuongeza nguvu.
yeah. Uzito au pressure ni
Na hiyo isiwe kwa watu wa nje tu, hata kwa sisi wa Tanzania. Kuna games wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mtu akishatumia dawa za kuongeza nguvu Baadaye inaweza ikamkosti kwamba yeye ashazoea sana kutumia zile dawa, alafu akienda nje huko anakupo sasa atumii zile dawa tena, itakuwa changamoto, kwa sababu sisi wa Tanzania tunapenda katika ngumi zitutoe, sio tunapenda tuanze tujulikanike kimataifa kwamba Tanzania imejikita katika swala la ngumi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu.
Nini maoni yako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Selemani Kidunda? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi, kupata taarifa nyingi zaidi, kupata taarifa.